Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, katika siku za karibuni tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikifuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Africa. Faida ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali basi kumeweza kuibeba ligi yetu ya nchini Tanzania NBC Premier League kuwa miongoni mwa orodha ya ligi 10 bora barani Afrika. Sasa siku ya leo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza orodha ya ligi 15 bora barani Afrika. Ndio tutakwenda kukwambia orodha hii ambayo katika ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu bara, imeweza kuingia katika orodha ya ligi 10 bora. Faida mojawapo basi ifahamike, kuanzia ligi namba 1 mpaka nambari 12 watakuwa na faida ya kuingiza timu 4 katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe lile la klabu bingwa barani Afrika. Hii yote inatokana na Simba jinsi ambavyo wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa Tanzania, na tunapopata nafasi kubwa ya kuingiza timu nyingi katika mashindano makubwa ya CAF, yaani kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kabla kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, acha wivu wewe, embu like hapo, kisha nenda neno la comment ka comment kwa upande wako unaikubali Simba ukiwa mkoa gani. Tukienda kuanzia ligi ambayo imekamata nafasi ya kwanza ni Egyptian Premier League, yani ni ligi ya nchini Misri. Misri ndiyo ligi yake inaongoza kwa ubora barani Afrika. Nafasi ya pili inakamatwa na Botola Pro. Hii ni ligi kutokea katika nchi ya Morocco. Botola Pro ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika, na ligi namba 3 ni ligi Professional 1. Hii ni ligi kutokea katika nchi ya Tunisia, basi inakamata nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Na ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika ni ligi Professional 1, hii ni ligi ya nchini Algeria. Na ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika ni Premium Soccer League, hii ni ligi kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Na ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika ni Linafoot, hii kutokea katika nchi ya Kongo. Na kwa upande mwingine ligi namba 7 kwa ubora barani Afrika ni Girabola, hii ni ligi kutokea katika nchi ya hii ni ligi ambayo ipo katika ubora, inatokea katika nchi ya Angola. Ligi ya Angola inakamata nafasi ya 7 kwa ubora. Na ligi namba 8 kwa ubora barani Afrika ni Sudani Premier League. Hakika hii ni ligi kutoka katika nchi ya Sudani. Lakini ligi namba 9 kwa ubora ni Ligi 1 Pro, hii ni ligi kutoka katika nchi ya Mali. Na namba 10 ligi ambayo inakamata kwa ubora ni ligi kuu bara, hii ni ligi kutoka katika nchi ya Tanzania. Lakini ligi nambari 11 ni Libyan Premier League kutokea katika nchi ya Libya. Na nchi nambari 10 na ligi nambari 12 ni Nigeria Professional Football League, hii ni ligi kutokea katika nchi ya Nigeria. Kwa hiyo tumeweza kushuhudia Tanzania ikikamata nafasi ya 10 katika orodha ya vilabu, orodha ya timu bora, orodha ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Simba kimataifa ndipo kunakoibeba Tanzania kunako michuano ya CAF. Sasa unaona Simba wamekamata nafasi ya 10 na sasa Tanzania tuna uwezo wa kuingiza timu 4 kuelekea katika mashindano makubwa ya CAF ya msimu wa mwaka 2022 2023. Pongezi nyingi ziende kwa Simba kwa kutuwakilisha vizuri wa Tanzania wote katika michuano mikubwa hii ya kimataifa. Nenda na comment ka comment kutokana na Simba kufanya vizuri na kuipandisha ligi yetu mpaka nafasi ya 10. Una nchi ya kuongelea? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.